Imevuja sauti ya msanii Zuchu, mke wa Diamond Platnumz, akiwa anamsema Diamond Platnumz. Sauti hiyo imezua taharuki kubwa sana na nitakuwekea hapa kwenye skrini uweze kuisikia hiyo sauti, Zuchu mwenyewe akiwa anaongea, na inaonekana alikuwa anaongea na moja ya watu wake wa karibu sana. I don't know ni mtu kutoka wapi, kwa sababu alikuwa anaongea Kiingereza. Ni sauti ya almost sekunde 15 hivi ambayo imerekodiwa na kuvujishwa na blogger mmoja kutoka pale nchini Nigeria, ambaye inaonekana sijajua ameipata wapi, lakini ukisikiliza mwenyewe utaweza kufahamu kila. Lakini kabla hatujafika mbali zaidi, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, maana kuna vitu vingi zaidi ambavyo vimejificha. Mimi nitakuwa nakuletea hapa hapa kupitia chaneli yetu. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zote kuhusiana na mastaa wako unawapenda unakuwa unazipata hapa hapa on time kabisa. Sasa kama ambavyo nimeweza kukwambia kwamba Zuchu bwana, kuna sauti yake ambayo imeweza kuvuja. Sauti hii ni kama masiara fulani hivi, lakini nimetumia muda sana kusikiliza na kugundua kwamba kumbe kweli huyu aliyekuwa anaongea alikuwa ni Zuchu. Zuchu katika hii sauti kuna vitu ambavyo alikuwa anaviongea, lakini sijui ni nani hasa ambaye aliweza kuidaka hii sauti kutoka kwenye moja ya sources za kuaminika sana pale nchini Nigeria, ambaye ni blog imeweza kuvujisha sauti hiyo ya Zuchu ambaye alikuwa anamsema Diamond, na kuna maneno ambayo ameyasema kuelekea kwa Diamond Platnumz, na mimi nikaona sio kesi bwana, ngoja nikuletee hapa ili uweze kusikia hicho alichoweza kukizungumza Zuchu. Kabla sijakuwekea, nikufafanulie kiundani zaidi nini ambacho kilikuwa kinaendelea na kwa nini watu wa Nigeria wanaonekana kumwandama sana Zuchu pale ambapo anakuwa anakosea. Ikumbuke kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawa ni wapenzi, tena ni wapenzi ambao sio tu wapenzi bali ni mke na mume mpaka sasa hivi kwa inavyojulikana hivyo. Tunafahamu miezi kadhaa iliyopita waliweza kufunga ndoa and of course ndoa yao iliweza kuwa ni ndoa fulani hivi ya siri sana. Watu walijiuliza mambo mengi kwamba kwa nini hii ndoa imekuwa ya siri, lakini moja ya kitu ambacho inatakiwa tukifahamu ni kwamba Zuchu alikuwa anaonekana kuing'ang'ania sana hii ndoa. Yaani kiufupi ni kwamba Diamond hakuonekana kama ni mtu ambaye alikuwa anaimind sana hii ndoa aweze kufunga na Zuchu. Lakini tunavyokumbuka vizuri ni kwamba Zuchu mwenyewe ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye mara nyingi Diamond alivyokuwa anaonekana kama vile anamkwepa, Zuchu alikuwa anajitahidi sana kuwa karibu na Diamond. Watu wakawa wanamuita Zuchu king'ang'a na vitu kama hivyo, mambo mengi yakawa yanaibuka. Sasa baada ya mambo mengi kuwa yanaibuka, tunafahamu kulikuwa kuna sintofahamu tofauti tofauti. Mara sometimes tulikuwa tunaona mama yake na Diamond kama alikuwa anamkataa Zuchu. Baadaye Khadija Kopa alikuwa anakuja na kukanusha hivyo vitu, lakini kuna wakati tuliona pia Zuchu alikuwa ameenda kule Zanzibar, akawa anapiga kile kigoma na kumchamba yule ambaye alikuwa anatoka na Diamond. And of course alikuwa ni mchepuko wa Diamond Platnumz, wengi tunamfahamu. Maneno yalikuwa mengi sana mtandaoni, lakini baadaye ngoma ikaja ikageuka na ni kama vile yule mchepuko wa Diamond Platnumz alizima ghafla, na baadaye baada ya kuwa ndoa imefungwa sasa ni kama vile kila kitu kikaa kimekaa kwenye mstari. Mwisho wa siku sasa kila mmoja aliyekuwa anamsema Zuchu ni kama vile stories zikawa zimepotea, kwa sababu tayari walikuwa wanaamini pengine Diamond asingeweza kumuoa Zuchu, lakini akawa amefanikiwa kumuoa. Sasa baada ya ndoa kudumu kwa muda mrefu, lakini pia tunafahamu tulisikia tetesi za kwamba Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz. Hii ni taarifa ambayo bila shaka kila mmoja anayo kwamba ni muda mrefu sana tumesikia kuhusiana na uwepo wa mimba Zuchu kuwa na mimba ya Diamond Platnumz, lakini ukiangalia ni kwamba hatujui mpaka sasa hivi hiyo mimba imekuwaje, kwa sababu tumbo la Zuchu bado ni ndogo vile vile. Anyway, sasa baada ya muda mrefu kupita, kilichokuja kutokea ni kwamba hii sauti imevuja, inaonekana Zuchu alikuwa anamsema Diamond. Kwa tafsiri tu ya kawaida, kabla sijakuwekea hiyo sauti, inavyoonekana kwa haraka haraka, Zuchu alikuwa anasema kwamba yeye hampendi Diamond Platnumz kutoka moyoni. Yaani anasema kwamba kilichompeleka kwa Diamond Platnumz sio mapenzi ya dhati kutoka moyoni mwake, bali ni tunasema kitendo cha yeye kutaka pesa sana, lakini pia ile fame alikuwa anaitaka sana, ndio kilichompeleka kwa Diamond Platnumz. Lakini kwenye hiyo video clip kwenye hiyo audio clip ambayo nitakuwekea hapo mbele, ameongeza pia na kusema kwamba yeye kuna mtu ambaye anampenda sana, na huyo mtu anampenda sana, lakini muda haujafika, ngoja aendelee kwanza kutafuta pesa, alafu akishafanikiwa sasa kwa namna ambayo yeye Zuchu anataka, basi ataweza kwenda kwa huyo mwanaume ambaye yeye anampenda.
Sasa hapo unapata picha kamili ya nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Ingawaje tumeona Zuchu licha ya kuambiwa kwamba amekuwa king'ang'a, lakini bado amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye haachi kabisa kuwa karibu na Diamond Platnumz. Hebu isikilize clip hapa mbele, alafu nitakuja kutia neno baada ya kuwa umeshaisikiliza hii clip hapa mbele ambayo ni fupi sana, of course ina sekunde kama 15 kitu kama hicho. Ni Zuchu alikuwa anaongea, alafu baada hapo nitarudi kuja kutia neno hapo.
I really don't like Diamond Platnumz. However, this pregnancy is not his. But let's continue living like this. Because what brought me to him was only money and not love. There is someone I really love, but it's not yet time. Let me find money.
Bila shaka umesikia huyo aliyekuwa anazungumza hapo ni Zuchu. Sijui alikuwa anaongea na nani, lakini kupitia moja ya blogs maarufu pale nchini Nigeria imevujisha hii clip, na yote sijui ni kutaka kumharibia Diamond Platnumz, sijui ni vipi. Na bila shaka alichokiongea hapo Zuchu, kama nilivyokuambia mwanzo, kwamba yeye anasema kwamba simpendi Diamond Platnumz kutoka moyoni, lakini kilichonileta kwake ni pesa tu, yani kwamba nipo kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya pesa, lakini kuna mtu ambaye mimi nampenda sana na nisema tu ni vile muda haujafika, lakini ngoja nitafute pesa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Zuchu uwepo wake kwa Diamond Platnumz ni uwepo wa muda tu, lakini plani zake kubwa ni kuja kuchomoka na kwenda kwa huyo mwanaume ambaye yeye anampenda kwa namna moja ama namna nyingine. Hiki ndicho ambacho kilikuwa kinamaanishwa na msanii Zuchu. Sasa kwa hiki ambacho Zuchu ameweza kukisema, kuna nini ambacho tutegemee pengine kinaenda kutokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu? Lakini pia moja ya kitu kingine ambacho tunatakiwa tujiulize ni kwamba kwa hiyo hiki alichokuwa anakiongea Zuchu alikuwa ni anajaribu tu kumnafikia huyo mtu aliyekuwa anaongea naye, au alikuwa anatengeneza mazingira ya kwamba vitu ambavyo vinaendelea kati ya yeye na Diamond Platnumz anavijua yeye mwenyewe, watu wengine anatakiwa wajue tofauti, ili mwisho wa siku kama umbea basi wakazidi kuwa wambea huko, lakini yeye mambo yake yazidi kwenda poa. Hiki ni moja kitu pia ambacho mimi nimeweza kujiuliza kwa upande wangu, lakini mpaka sasa hivi bado sijapata jibu. Najiuliza nini hasa ambacho Zuchu alikuwa ameintend kwenye kusema hii kitu, maana ukisikiliza vizuri hiyo audio clip inaonekana kabisa kwamba huyo anayezungumza ni Zuchu mwenyewe, lakini Zuchu alikuwa na lengo gani kuzungumza hiki ambacho ameweza kukizungumza hapa? Hili ndio swali ambalo linabaki kwenye kichwa chetu. Lakini pia ukijaribu kufikiria kwamba Diamond amechukua action gani baada ya kuisikia hii audio clip ambayo inaonekana kabisa ni Zuchu mwenyewe aliyekuwa anaongea na mtu ambaye hatuwezi tukamjua ni nani, kwa sababu hiyo clip inaonekana imekatwa, yani sio full clip ambayo inaonekana hapo. Sasa ni nani aliyekuwa anaongea naye? Na je, ni kweli kwamba Zuchu ampendi Diamond bali yupo kwa Diamond kwa ajili ya pesa? Mimi naye tujui, lakini unaweza kuwa na maoni yako kuhusiana na hiki ambacho umekisikia Zuchu akiwa anaongea. Lakini pointi ya msingi zaidi, usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo yanakuja huko mbele nitakuletea hapa, ili mwisho wa siku uendelee kuenjoy. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, mpaka next video. Bye bye.